Bado utabaki kushangaa mambo ya Mungu. Ukikutana na Daudi siku moja, muulize ni namna gani alivyokuwa na shauku ya Mungu ndani yake. Wafalme walikuwa na vazi la heshima ambalo walikuwa wakivikwa wakati wa kuapishwa kwa nafasi ya mfalme, nalo lilikuwa ni koti lisilo na mikono. Haleluya! Hilo ni vazi walikuwa wanavalishwa mafalme wakisimamishwa katika kiti. Lakini kwa sababu ya huyu Mungu, kwa sababu ya huyu Jehova, Daudi hakuona vazi la heshima ya dunia kuwa ni kitu mbele yake. Akacheza kwa Mungu, akacheza kwa Jehova, akacheza kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Vazi la heshima likashuka, likaanguka chini, wanadamu wakamshangaa. Mke wake akasema, mume wangu umeniaibisha, mimi sijali hata Rosa aseme ninamwaibisha kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mungu, hakika bado nitasifu. Haleluya! Heshima ya dunia sio kitu mbele ya Mungu. Heshima ya dunia sio chochote mbele ya Mungu. Ukiwa ni wakati wa kumwadhimisha Mungu, fanya kama hautafanya tena, maana haujui baada ya hapa una nini maishani mwako. Haleluya! Haujui baada ya hapa una nini maishani mwako. Haujui baada ya hapa tutaimba nyimbo gani kwa ajili yako. Na mimi vivyo hivyo. Maadamu umepata nafasi ya kumtukuza Mungu wako, sio sehemu ya kuchezea, ni fursa kama fursa zingine. Amen. Haleluya. Wapo watu wangetamani waruke kwa ajili ya Mungu kwa muda huu, lakini hawana miguu ya kuruka. Wako vitandani, wamekaa, wametulia, hawawezi kusimama. Bwana tusaidie sana. Heshima ya dunia sio kitu mbele ya Mungu. Tusome neno la Bwana. Najua leo tuna vipindi vingi. Tayari tumekwisha kuwaombea watoto wetu, lakini bado tuna kipindi kingine baada ya hapa. Tunayo pointi yetu moja iliyobaki wiki iliyopita ambayo nimepewa kibali kuweza kuimalizia. Haleluya kanisa. Mwanzo 22 sura ni moja, mstari ni moja ninasoma. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapahona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaheni ninyi hapa pamoja na punda, nami na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Naomba nirudie mstari huu wa 5. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaheni ninyi hapa Pamoja na punda, nami na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Bwana tusaidie sana. Naweza ukashangaa nimesimama tena. Sio nafasi yangu pekee, ila ni kibali tu. Mungu ameona iwe hivyo. Haleluya. Kama nilivyosema wiki iliyopita, tulikuwa na pointi mbili za kuzungumzia kwa habari ya kuondoa kiu ya Mungu ya ibada, na tungetakiwa kuzizungumza, lakini kitu nataka nikwambie ni kwamba kama ninasimama mbele yako hapa, sio kwa sababu nina maneno ya kusema, lakini kwa sababu Mungu ana maneno ya kusema. Haleluya. Kwa hiyo mimi siwezi nikabishana na kile Mungu anataka kusema na wewe, hata kama nilitaka mimi nisiyaseme hayo. Bwana tusaidie sana. Kama mwanapunda anampeleka bwana wake pale bwana wake anapotaka, ndivyo nilivyo mbele yako. Ninayasema maneno ya mwenye kazi yake. Amen. Bwana tusaidie sana. Tulikuwa tunazungumza habari ya kuondoa kiu ya ibada ndani ya Mungu. Tulizungumza pointi mbili siku ya kwanza na ile siku ya Jumapili iliyopita tukawa tunazungumza habari ya mambo mawili haswa, kujitoa na kutoa. Hayo mambo mawili nilisema kwamba ni mambo yanayoambatana na ibada. Hakuna ibada ambalo linafanyika bila sadaka. Amen. Hakuna ibada ambalo unaweza ukalifanya kwa Mungu bila sadaka. Kwa hiyo nikasema kwamba ndiyo maana sisi tuliochaguliwa katika kukombolewa na Kristo Yesu tunafanya mambo haswa mawili katika utoaji wetu. Kwanza ujitoe, hatua ya pili utoe. Nikasema kwamba tujaribu kutofautisha mambo haya mawili, kujitoa na kutoa. Tunaposema kujitoa ni pointi tuliyozungumza wiki iliyopita kwamba maisha yako wewe awe ni Kristo anayeyatawala. Mwili wako wewe usikutumikishe katika tamaa za mwili. Tukasema katika maelezo kwamba yapo maisha uliyoyafurahia ambayo yalikuwa ni maisha yenye kupatia thamani, maisha yenye kupatia heshima. Kitu ulikuwa unafanya katika mwili wako ilikuwa ni kitu ambacho kinaweza kikakupea hata ukuu wa dunia hii, lakini kwa sababu umekwisha kukombolewa na Kristo, unabidi utoe mwili wako kwa ajili ya Kristo. Usitumikishwe na tamaa za dunia tena, bali utumikishwe na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndiyo sadaka unayotakiwa kuitoa kwanza. Kwa hiyo ikitokea huko nyumbani ikitokea kwamba hali ya maisha ni duni, hauna hata $10, $1 ya kuja kumtolea Mungu, umeshatoa mwili wako tayari, ibada lako limeambatana na sadaka. Sijui inaeleweka kitu nasema. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sitakaa hapo sana, tulizungumza sana hapo katika wiki iliyopita, japokuwa nilileta mengine mengine ambayo sijui alikuja wapi, Mungu alisema na wewe daka hayo. Ila kitu ambacho nataka tugusie leo ni baada ya wewe kujitoa kwa Kristo, unatakiwa sasa utoe kwa Kristo. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Tatizo kanisa leo tukizungumzia habari za kutoa, watu wanaanzaga kufunga sura. Maandiko yanasema kwenye mstari wa 5 hapa tuliposoma, narudia tena. Mstari wa 5, Ibrahimu Akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, nami na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Haleluya. Mungu alizungumza na Ibrahimu kwa habari ya kumtolea mwana wake. Biblia hapa inasema kwamba Mungu alimjaribu Ibrahimu, lakini hilo silo jaribu kama tunavyozoea. Hilo lilikuwa ni jaribio. Mungu hawezi kumjaribu mwanadamu, ila anatoa jaribio kwa mwanadamu. Hatupo huko. Nataka nikuoneshe tu kwamba Ibrahimu kwa sababu alijua ni nini anachokwenda kukifanya kwa Mungu, Mungu alimwambia nitolee Isaka mwana wako. Amen. Na katika kufungasha safari, Biblia haijatuweka wazi kama Sarai aliweza kureact nini wakati wanaondoka, lakini najua fika kwamba alipomuuliza mnaenda wapi, hakumwambia naenda kutoa mwanangu, alimwambia naenda kufanya ibada. Haleluya, haleluya, haleluya. Walipoendelea na safari, maandiko yanasema siku tatu, walipofika mbele ya safari kule, walipofika mahali ambapo Mungu amemwagiza wakatoe sadaka, amekwisha kupaona. Kwa hiyo inabidi sasa akatoe mwanaye, badala ya kuwaaga wafanyakazi kwamba naenda kumtoa mwanangu au naenda kutoa sadaka, anawaambia naenda kufanya ibada. Kanisa, haleluya, haleluya. Na ni shida ambayo inalisumbua kanisa leo, hatuioni sadaka kama ibada. Tunaona sadaka kila mmoja ana vile anavyoona. Kuna wanaoona sadaka kama vile wanamsaidia Mungu, kuna wanaotoa sadaka kama vile wanasaidia kusanyiko, kuna wanaotoa sadaka kama vile wanamsaidia mchungaji, wanamvisha suti, anapovaa suti kila Jumapili wanafikiri ni ile sadaka yake. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na namna anavyoona wakati anakuja kutoa sadaka. Wewe waionaje sadaka yako? Amen. Mama Fidi, waionaje sadaka yako? Mama mwalimu, waionaje sadaka yako? Kanisa, tuko pamoja? Haleluya. Kwa sababu sadaka hatuioni ni ibada kwa Mungu, ndiyo maana hata tunavyotoa havina uhusiano na kitu tunachokifanya. Amen. Siku moja tulikuwa tunazungumza kwenye Bible study, nikauliza swali kwamba kuna baadhi ya watu ambao anatendewa makuu na Mungu, kisha anakuja anasema, jamani, nashukuru Mungu, 1 2 3 4 5 kanifanyia haya, na mimi sina cha kumtolea, namtolea moyo wangu. Bwana tusaidie sana. Unajua wakati mwingine tunafanya mambo ya Mungu kama maigizo. Amen. Tunafanya kama vile ni maigizo fulani, ili mradi tu lipite hivyo. Huwezi ukakosa cha kumtolea Mungu kabisa, hauwezi ukakosa. Thamani ya kile unachokitoa inapata nguvu mbele za Mungu katika ibada kulingana na ulivyotoa. Sasa kuna watu ambao wanatumia mfano wa yule mama mjane, wanasema sadaka ni yoyote tu, alichukua senti 100 akatoa na Yesu aliona. Unajua kwa nini Yesu aliona ni sadaka inayozidi hata zingine zote? Amen. Haleluya. Haleluya. Kanisa, haleluya. Ni kwa sababu Yesu alitambua mama yule na akajua maisha ya mama yule. Mbele ya senti 100 na nyuma ya senti 100 hamna lolote. Sasa wewe umemiliki mamilioni kwenye akaunti benki, unasema kwamba hata ukitoa $1 kwa Mungu haina shida, kwa sababu Mungu hajali na idadi. Nani kakudanganya?
Haleluya, haleluya. Kitu unatakiwa kuona kuanzia leo, sadaka yako kama ibada. Ndiyo maana Yesu amesema hivi, weka hazina mbinguni. Kuna benki kule?
Amen.
Eh? Sasa hiyo hazina ATM tutaenda kuzitoa wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui tunaelewana hapa Pamis. Bwana Christopher, kuna benki mbinguni? Tumeambiwa tuweke hazina mbinguni. Nini Yesu anataka kukuambia? Kwamba wakati unatoka nyumbani mwako wewe unaandaa sadaka yako, unaona nini katika hiyo sadaka? Kama unaona ni ibada kwa Mungu, hapo ndipo hazina yako ilipo. Haijamaanisha kwamba ile pesa utaikuta mbinguni. Moyo wako unamgusa Mungu katika kile unachokifanya kulingana na ulivyoambatanisha kusudi la kutoa kwako. Sijui inaeleweka? Sasa wewe ukiwa mojawapo wa wale ambao akitoa hata dola zake 2 anataka ajue zimeenda wapi, zimefanya nini, haina shida, ukijua haina shida. Lakini ndugu yangu, hata mimi nikizikula kwa njia mbaya, lakini wewe kama umezitoa kama ibada kwa Mungu, mimi ndo nina shida na Mungu, wewe hauna tatizo. Sijui unaelewa kitu ninasema? Yaani kama atakuwa kiongozi yeyote wa kanisa akizitumia tofauti na matumizi yanayotakiwa, wewe hauna shida na Mungu. Ila kwenye kutoa kwako ukija umembeba mchungaji moyoni, hey, dola yangu 20 ile suti ile, na anabadili masuti sana siku hizi. Okay, hazina yako utaikuta kwa mchungaji. Kanisa, haleluya, haleluya. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana hatutoi kwa viwango. Ndiyo maana hatutoi kwa viwango kabisa kabisa. Dola 20 lazima uichenji kwanza kabla ya kumtolea Mungu. Hey, mtu anaweza akasimama, tutaona hapo, si shukrani ya mwaka inakaribia. Mtu anasimama eti namshukuru Mungu mwaka mzima anafanya hiki na hiki, na mengine hutotaja kwa sababu Mungu anatenda hata usipoelewa. Unakuja na bahasha yako nakuta kuna dola 20, 50, 100, eti shukrani yangu ya mwaka kwa Mungu. Umefanya vingapi mwaka mzima? Unafikiri ni kwa nguvu zako? Haleluya. Ngoja niseme, mchungaji angesema haya, mngesema labda anapiga debe akule hela. Mimi sijuagi hata zinaendaga wapi. Ndugu yangu, kama unafanya kitu ili sisi kanisa tuone na shukuru alishuhudia, bora uache. Bora ukae chini badala ya kufanya kitu ili sisi tuone. Unajua, wiki ile iliyopita nilisema hivi kwamba kipindi cha zamani walikuwa na sadaka nyingi nyingi sana, yaani zilikuwa nyingi nyingi sana. Sadaka ya amani, sadaka ya unga, sadaka, yani sadaka nyingi nyingi sana. Amen. Lakini kwa kazi ya Yesu sisi tunatakiwa tujitoe kwanza, kisha tutoe kwa viwango. Tutoe kwa viwango. Sasa kwa taarifa yako, heri wale wa dhamani kuliko sisi kwenye kutoa. Sijaeleweka. Nasema hivi, heri wa agano la kale kuliko sisi kwenye kutoa. Kwa sababu gani? Wale wa agano la kale walikuwa wamepangiwa pangiwa, utoe hii kwa ajili ya hiki, utoe hii kwa ajili ya hiki. Lakini sisi leo baada ya kutoa sehemu ya 10 ya mapato yako, una sadaka zaidi ya sehemu ya 10 ya mapato yako. Unatakiwa kutoa kwa ajili ya Mungu bila kuambiwa na mtu. Moyo wako kama unajua nini unafanya, utamtolea Mungu.
Leo kanisa tunafikiri kwamba baada ya kutoa sehemu ya 10 sina sadaka nyingine nitakiwa kutoa. Haleluya. Haleluya. Hii inafika. Wiki iliyopita tulisema kwamba Musa alijua nini wanaenda kufanya. Alijua ni nini wanaenda kukifanya. Na kwa sababu alijua ni nini wanaenda kukifanya, anamwambia Farao, hatuwezi acha kondoo, hatuwezi acha ng'ombe, kwa sababu sifa tutapiga kwa sauti zetu, mijusi tutapiga kwa ndimi zetu, filimbi tutapiga kwa ajili ya Mungu, na ibada tutatoa ili sadaka ikamilike. Mali zako unaziona ni sehemu ya nini kwa maisha yako ya roho? Haleluya. Haleluya. Kama Ibrahimu anamuona kumtoa Isaka ni ibada, wewe kutoa gari unaona ni nini? Kuna watu ambao unaweza usielewe kitu ninasema, lakini mimi sisemi ili ufanye, na kuambia kile Mungu anachokizungumza. Ni kazi yako na Mungu wako. Mwalimu wangu mmoja akawa anashuhudia namna Mungu alivyomweka kwenye mzani wa utoaji. Amen. Amen. Na unajua amepanda level ya maisha haya ya dunia. Bwana saidie sana. Ameanza kutembelea gari lake. Ameanza kutembelea gari lake. Mungu akamwambia kwamba kazi yangu inahitaji fedha. Hakuna harambee, hakuna mchango, kauze gari, kazi simame. Bwana tusaidie sana. Mke wangu, ungekuwa ni wewe, ungelipokeaje kama Mungu ananiambia mimi? Bwana tusaidie sana. Ni jambo ambalo ukiliambiwa utaona kama vile ni kubwa, lakini kama una Mungu, kama una Mungu hautaliona ni kubwa. Haleluya. Yule mama akamwambia, mume wangu, hatuwezi kukataa sauti ya Mungu. Gari sokoni, kazi ya Mungu ikaendelea. Bwana tusaidie sana. Anashuhudia. Baada ya hapo akajichanga changa, maisha yanaenda, siku zinaenda, miaka mbili tatu, akanunua nyumba mbili tatu. Haleluya. Haleluya. Mbili akaziweka akiba kama urithi kwa mwanaye, kwa wanaye. Huduma ikaendelea. Mungu akamsemesha, kanisani kuna mama mjane apate nyumba. Kanisa, haleluya. Angekuwa Tazose mahali ungesemaje? Kanisani kuna mama mjane apate nyumba. Angekuwa mama wa mama ungesemaje? Au ungesema ni mchepuko kweli wa mchungaji? Akatoa nyumba. Sasa habari hizi tunazozisoma za Ibrahimu, kitu ambacho tunatakiwa kuelewa ni kwamba lilikuwa ni agizo la Mungu kwa Ibrahimu. Amen. Usije ukasema kwamba ana mimi nitatoa mwanangu. Kuna agizo la kimungu kwako kwa ajili ya kumtolea. Umelitekeleza. Kuna watu wanabishana na sauti ya Mungu bila kuelewa. Kuna wakati unapata shauku, nataka nifanye hiki kwa ajili ya Mungu, nataka nifanye hiki kwa ajili ya Mungu, lakini ndani unaanza kutuliza hiyo sauti, unasema achana na hivyo bwana, bado shida ni nyingi. Kwanza Afrika hivi wananiomba hela. Unatuliza ile sauti, inanyamaza kimya. Bwana tusaidie. Mchungaji, tuko pamoja. Nikiwa nawaambia watu wenu uongo, mwe mnanisema tunasema uongo ili nisiendelee kudanganya. Haleluya. Kanisa, tuko pamoja. Agizo la Kwa hiyo uwe tayari wewe kama wewe kwamba kuna kitu Mungu atakusemesha kama alivyomsemesha Ibrahimu. Sio tu nyumba, sio tu gari. Kuna wakati Mungu atakwambia mshahara wote wa mwezi leta. Haleluya. Haleluya. Hagai, kuna mambo ambayo nataka tuache, tunazungumza tu kidogo hapo. Kanisa tuko pamoja. Tukisema mambo ya kutoa watu wanafunga sura kweli. Mama Jeni, tuko pamoja? Mungu awabariki sana. Nataka kila mmoja aione sadaka yake kama ibada. Na ukiona sadaka yako kama ibada kwa Mungu, hakuna siku utatoa kwa sababu ya kuona na watu. Kabla kwenda kwenye Hagai, mtu mmoja tusomee Kutoka 10 mstari wake wa 7.
Kutoka 10,
Mstari wa 7 na kuendelea, nitakwambia usimame.
Kutoka 10:7 Biblia inasema, ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Musa na Aroni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakaokwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Weka pointi hapo. Turuke kwenye Hagai.
Hagai ngapi?
Kwenye Hagai sura ya kwanza. Nabii Hagai sura ya kwanza, ukianzia mstari wa 5, naomba tuanzie hapo.
Hagai sura ya kwanza
1 mstari wa 5, anzia hapo.
1:5, Biblia inasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Weka pointi hapo. Haleluya. Mali zako zina nafasi gani katika maisha yako ya roho? Mali zako umeziacha wapi wakati unamjia Yesu? Kuna watu wameokoka wao tu, lakini mali zao hazijaokoka. Kwa bado mali zako zinafanya michango ya kufanya vitu vya ajabu kwenye jamii na vikundi vya kijamii, lakini bado mali zako ni shida kufanya kazi kwenye kusanyiko la Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana tusaidie sana. Hii ni shida inayolitesa kanisa, ni shida inayolitesa kanisa. Musa anasema sisi tunakwenda na ng'ombe zetu, tunakwenda na punda zetu ili Mungu afanyiwe ibada. Mungu anazungumza na nabii Hagai, anasema watu hawa mbona wamelemaa? Ukianzia mstari wa kwanza utaona mambo ambayo Mungu anasema kwamba hawa watu ukienda ndani Mavazi yao wamejaza mabegi, lakini mbona kazi yangu hakuna mtu anashughulikia? Bwana tusaidie sana. Anasema kwamba mmepanda vingi hamkupata chochote. Hakumaanisha kwamba hawakuvuna. Alimaanisha kwamba kama huna moyo wa ibada na kitu unachokipata, mali zako, hata ungepata mali kiasi gani bado hazitakuridhisha. Utaelewa kitu ninasema. Hata ungepata mali kiasi gani. Ndio maana mnaona watu wa dunia wanaohesabika ni matajiri wa kwanza dunia nzima bado hawajaridhika na huo utajiri. Haleluya. Kwa sababu gani? Hazina uhusiano na Mungu. Lakini mali zako zikiwa na uhusiano na ibada kwa Mungu, chochote ulichonacho wewe, mfuko wako hautakuwa umetoboka. Bwana anaambia Israeli, pandeni mlimani, kazi yangu isimame. Sisi leo Bwana anatuambia tufanye overtime, kazi ya Mungu isimame. Kuna watu akitaka kuoa anafanya overtime sana. Kitete upo? Ili mali zikamilike. Mtumishi Juma upo? Kipindi tulibarikiwa na wewe Bwana siku moja ndoa zetu. Na sisi tulipiga overtime ili mambo yakamilike. Tunapiga overtime tukiwa na shida zetu. Lakini tukiona kuna kitu kinahitajika kwa ajili ya Mungu, zinahitajika pesa. Mchungaji Mgogo anasema piga maombi sana, nena kwa lugha sana, na pochi inene kwa lugha, ili kazi ya Mungu isimame. Sasa kama sio hivyo, tunene kwa lugha tupate jengo. Inawezekana? Tupige overtime. Mungu anasema pandeni mlimani. Kipindi hicho kwa sababu kilikuwa cha kukata miti, sisi hatupo kwenye kukata miti. Haleluya. Ione sadaka yako kama ibada. Naenda kumaliza ili tuache nafasi ya ibada lingine la meza ya Bwana. Ione sadaka yako kama ibada. Kuna wakati unatoa vilivyo vingi. Yawezekana kabisa mwenyewe unajua vile unavyotoa, lakini the way unaiona ile sadaka yako na ndivyo inafika kwa Mungu. Ukiiona kwamba ni kutafuta sifa kwa watu, na Mungu ataiona thawabu yake tayari umeshaipata, maana sifa umeipata. Ndio maana kuna watu wanaahidi kwenye michango fulani fulani, lakini hakuna siku wameitoa hiyo ahadi yao, kwa sababu hawakutoa kama ibada, wametoa ili na mimi Baba Blanche nionekane nilisema dola 1000 nitachangia. Haleluya, watu wanashangilia. Kanisa tuko pamoja? Dada Lili tuko pamoja? Kanisa tusimame. Tusimame kanisa. Sadaka kama ibada ni sehemu mojawapo ya vita ndani ya kanisa. Kuna watu anaweza akawa amesemeshwa na Mungu kwa ajili ya kumtolea, lakini anasikia sauti ya kwamba zaidi ya dola 10 huwezi ukatoa sadaka, na ukikosa chenji lazima usitoe siku hiyo. Hakuna kiwango maalum kwenye kumtolea Mungu zaidi ya vile unavyofikiri, na ni neema. Omba Mungu neema ya kutoa sadaka kama ibada. Haleluya, haleluya. Kanisa tuko pamoja. Ambia Mungu akupe tena neema hiyo ya kusimama na sadaka yako kama vile ibada mbele zake, ili kwamba usije ukatoa, usije ukatoa, usije ukatoa ili kuonekana na wanadamu tu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Twende kwa maombi, twende kwa maombi, twende kwa maombi kanisa.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila mmoja ambia Mungu, ambia Mungu, maana udhaifu wa kutoa ndani ya kanisa huo umekuwa kama tanzi ndani ya kanisa.
Baba,
Kuna watu Mungu anakusemesha kwa ajili ya kufanya kazi yake kwa matoleo. Kuna watu